Vita katika hasira ya Bwana. Na wakati kijana ukiamuka penye unakaa nitakupita nikuchunge. Sawa? Wana wa Israeli walikuwa wakitembea ndani ya dhambi wakati wote, mmoja wao alikuwa ndani ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakiamuka wanaenda vita na wanashindwa, lakini kiongozi wao Joshua alipata kwenda kwa Bwana pale chapter 7 na akaweza kupewa siri na Mungu ya kutafuta shida ama dhambi ama uovu uliokuwa unafanya wana wa Israeli kupigwa kila wakati katika vita. Na baada ya wana wa Israeli kujua siri na kuondoa ule uovu, sasa kuna ushindi ulipatikana. Na ndio nataka nione baada ya wana wa Israeli walipoondoa ule uovu kati yao kulikuwaje, ili tukaweze kuelewa wakati tunatembea na uovu kutakuwa namna gani, na wakati tunatembea katika utakatifu kunakuwa namna gani. Haleluya! Kwa hivyo nataka tuangalie Joshua chapter 8 verse 1 mpaka mstari wa 9 ili tukaweze kuona na kuelewa na kujua faida ya kuondoa uovu ndani ya mioyo yetu. Karibu kama utanisaidia. Joshua chapter 8 verse 1 to 9.
Kitabu ni Joshua sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Kisha Bwana akamwambia Yoshua,
Kisha Bwana akamwambia Joshua, usishe wala usifadhaike,
usishe wala usifadhaike, wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe,
wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe,
nanyi inukeni mwende Ai.
nanyi inukeni mwende Ai, mji wa Ai.
Angalia, mimi nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai.
Angalia, nimemtia mkononi mwako huyo mfalme wa Ai
na watu wake na mji wake
na watu wake na mji wake na nchi yake.
na nchi yake. Nawe utautenda mji wa Ai na mfalme wake kama ulivyo utenda mji wa Yeriko.
Nawe utamtenda mfalme wa Ai na watu wake na mji wake kama vile ulivyotenda mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake.
Na ufalme wake. Lakini nyara zake na wanyama wake wa mji mtavitwaa kuwa mateka yenu wenyewe.
Nyara zake na mateka mtatwaa na mji mtatwaa ziwe mali yenu.
Huo mji uwekee waoteaji upande wa nyuma.
Huo mji uwekee waoteaji upande wa nyuma.
Wa nyuma. Basi Yoshua akainuka na watu wote wa vita pamoja naye
Basi Joshua akainuka na watu wote wa vita pamoja naye
ili waende Ai.
ili waende Ai.
Yoshua akachagua watu 30,000, watu mashujaa wenye uwezo,
Joshua akachagua watu 30,000, watu mashujaa mwenye uwezo,
akawapeleka wakati wa usiku,
akawapeleka wakati wa usiku,
akawaagiza akasema,
akawaagiza akasema,
angalieni, mtaotea kuuvizia ule mji
angalieni, mtaotea kuuvizia ule mji
upande wa nyuma wa mji,
upande wa nyuma wa mji,
msiende mbali sana na mji,
msiende mbali sana na mji,
lakini kaeni tayari nyote.
lakini kaeni tayari nyote.
Na mimi na watu wote walio pamoja nami
Na mimi na watu wote walio pamoja nami
tutaukaribia mji,
tutaukaribia mji,
kisha itakuwa hapo watakapo toka nje kupigana nasi
kisha itakuwa hapo watakapotoka kupigana nasi,
kama walivyofanya hapo kwanza,
kama walivyofanya hapo kwanza,
sisi tutakimbia mbele yao,
sisi tutakimbia mbele yao,
nao watatoka nje watufuate,
nao watatoka nje watufuate,
hata tuwafute waende mbali na mji wao.
hata tuwavute waende mbali na mji wao,
Kwa kuwa watasema
kwa kuwa watasema,
wakimbia mbele yetu kama walivyofanya kwanza,
yaani wakimbia ama tutakimbia mbele yao kama vile tulivyofanya kwanza wakati tulikuwa na dhambi,
nasi tutakimbia mbele yao.
nasi tutakimbia mbele yao.
Basi nyinyi mtainuka mtoke hapo muoteapo na kushika mji,
Basi ninyi mtainuka mtoke hapo mwote hapo na kuushika mji,
kwa kuwa Bwana Mungu wenu
kwa kuwa Bwana Mungu wenu
atautia mkononi mwenu.
atautia mkononi mwenu.
Kisha itakuwa mtakaposhika
Kisha itakuwa mtakapoushika mji,
ndipo mtautekeleza mji kwa moto,
ndipo mtauteketeza mji kwa moto,
sawasawa na hilo neno la Bwana.
sawa sawa na hilo neno la Bwana.
Angalieni, imewaagiza.
Angalieni, nimewaagiza.
Basi Yoshua akawatuma,
Basi Joshua akawatuma,
nao wakaenda hata hapo watakapootea,
nao wakaenda hata hapo watakapootea,
wakakaa kati ya Betheli na Ai,
wakakaa kati ya Betheli na Hai,
upande wa magharibi na Ai.
wa upande wa magharibi wa Hai.
Lakini Yoshua akalala usiku huo kati ya watu.
Lakini Joshua akalala upande usiku huo kati ya watu. Na tushukuru Bwana. Baba, ni asante asubuhi, mchana wa leo na dhuhuri ya leo, ni kwa maana wewe ni mwema Bwana. Umetuletea neno hili mbele zetu, my Father. Umetandika meza mbele ya macho ya watesi wetu. Baba, tujue ya kwamba wakati, my Father, wana wa Israeli walivyoacha ama walivyojitenga na uovu uliokuwa kati yao, Bwana, ni yepi alifanyika baadaye? Katika jina la Yesu. Natoka pale, my Father, taweza kuelewa nasi kama Wakristo ama kama Mkristo, Baba, wakati nimeondoa hata uovu na dhambi na matendo, mienendo, tabia isiyofaa mbele yangu, baadaye tukutakuwa namna gani? Baba, ni asante, ni kwa maana toka leo, Baba, kwa ajili ya ujumbe huu watu wako hawataangalia ni nani anayewaona wakati wanatenda mema, wakati wanatenda mabaya, bali wataelewa sababu ile kitatokea Bwana watakapokuwa wametoka na kuenenda katika njia mbaya, na kile kitakachotoka na kuenenda katika usafi wa mioyo yao. Pokea sifa na hata utukufu. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze na tuelewe. Unajua kama watu hawajapewa ujumbe kama huu, hata wakati unatenda dhambi, hata wakati unafanya jambo isiyofaa, hautaogopa. Lakini ujumbe kama huu ukiambiwa, basi ukionyeshwa faida ya kuondoa uovu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni Mungu amenena na wewe, na kila wakati unapotembea, haleluya, kila wakati unapoongea, kila wakati unaotenda jambo fulani, utaovu neno la Bwana. Haleluya. Kwa hivyo itakuwa ngumu niseme hata sioni Esa. Haleluya. Hata sioni Chalo. Sasa hata nikifanya hivi hakuna shida. Sasa utakuwa unaelewa Ewe ukifanya mabaya yatatokea haya, na ukifanya mema mbele za Bwana yatatokea haya. Kama vile wana wa Israeli kule chapter 7 walitembea katika uovu. Haleluya. Na punde tu walipoinuka, Bwana Yesu asifiwe. Punde tu walipoinuka kwenda kupigana na adui, kwenda kupigana na maasidi wao, walishindwa. Lakini tunaona wakati baada ya wana wa Israeli walipoondoa ule uovu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu aliwatembelea na akawaonyesha jinsi ya kupigana vita. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini wakati ule walikuwa wanatembea katika dhambi ama walikuwa wanatembea katika uovu, Mungu hakuwatembelea wakati wa vita zao. Jina la Bwana litukuzwe. Hivyo ndivyo inakuanga wakati mwanadamu ama wakati dunia inatembea bila uwepo wa Mungu, bila sauti ya Mungu. Haleluya. Sasa wakati mwanadamu anatembea katika dhambi, akiwa katika shida, haleluya, Mungu huwa anajifanya aoni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ako katika shida, Mungu huwa amhurumii, huwa anamuacha katika ile teso. Manake wakati walikuwa wako na vitu takatifu na mmoja wao ameficha katika nyumba yake, katika moyo wake. Haleluya. Dhambi katika maisha ya mwanadamu huwa inaondoa Mungu mbali sana na yeye, huwa inaondoa macho ya Bwana, huwa inaondoa wokovu, huwa inazuia sauti ya Bwana. Haleluya. Lakini baada ya mwanadamu kuachana na ule uovu, baada ya mwanadamu kujitakasa, kuchunguza maisha yake na kuelewa hapa ndipo napotelea na kurejea katika njia, basi na Yesu ama Mungu ana upanguzi ama apangui mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu anaingilia katika maisha ya huyo mtu. Lakini wakati mwanadamu anatembea katika dhambi, Mungu mwenyewe huwa ashughulikani na maisha yako. Sema amen. Haleluya. Maanake hao ni wana wa Israeli, na unapoendelea kusoma hii unapata walienda kuuteketeza ule mji, lakini kule mbele, huko nyuma, wakati walikuwa wanatembea ndani ya dhambi, ndani ya giza, Ai mfalme wa Ai aliwapiga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone ili uelewe, wakati wowote unatembea ndani ya dhambi, majaribu haitakuacha, majaribu itakushinda, vita zitakuwa nyingi, wafalme watakuinukia na watakuua. Uchawi, haleluya, uchawi hautazuiwa kukufikia, uganga hautazuiwa kukufikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dunia haitazuiwa kukupiga. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Magonjwa yatakuja na yatakupata, manake wewe hauko ndani ya utukufu wa Bwana, uko nje ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile wana wa Israeli walivyotembea nje ya utukufu wa Bwana, unapoangalia chapter 7 kuanzia 4, hebu soma kuanzia 4, haya. Wacha nisome pale kuanzia 4. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai, wakakimbia mbele ya watu Wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarim, wakawapiga huko kwenye matelemko. Mioyo ya watu ikayeyuka, ikawa kama maji. Unaona? Unaona? Wana wa Israeli hao ambaye wanapewa mandate na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale chapter 7 wanapigwa, yani wanaangalia adui yao, wanayeyuka mioyo. Lakini hapa tunapata Mungu anawapea procedure, anawapea mandate, anawapea siri ya vita. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Unaona pale Mungu amewaachilia wapigwe. Na hiyo ndio maana mwanadamu anahangaika leo, kwa sababu mwanadamu anatembea katika dhambi. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa unapotembea katika dhambi, msaada wa mkono wa Bwana haukufikii. Haleluya. That's why magonjwa ya corona ikija inameza watu. Na Mungu anaangalia. Lakini hadi mtakapojua siri, kansa ikija inameza watu, ukimwi ikija inameza watu, maji ikija inameza watu, hadi mtakapojua, hadi dunia itakapojua siri na ni wapi iliyoachia neema ya Bwana. Ndio maana unapata wana wa Israeli wanakufa jangwani mamilioni. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Na Mungu si ati hajui, na kama anajua, ni zamu yenu mtafute muli adui anapata nguvu wapi, si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manake Biblia inatuambia tukitembea katika utauwa, Mungu atanena nasi, atatuonyesha siri. Haleluya. Tufanye nini ili tushinde? Tukitembea katika giza atatunyamazia. So inamaanisha akinyamaza, we have no power to conquer our enemy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sauti yake tu ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe. That's why magonjwa imekuja, imeinuka Kenya, imeinuka duniani. Wasomi wanainuka, wanaleta akili, wanaweka vichwa vyao pamoja, lakini ule ugonjwa uko na msingi ndani ya mioyo yao, hauwezi ondoka na hamwezi piga hiyo ugonjwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kulianza kitambo sana Ebola, kukakuja ukimwi. Ukimwi tumesumbuana nayo na kila siku inaua. Madiplomat wa masomo, watu walio na shahada, madigrii. Haleluya. Yaani wasomi, bachelors, lakini magonjwa kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe haujiulizi, watu wamesoma, watu wako na akili, lakini shida zinazoinuka zinawashinda akili. Haujiulizi ni kwa nini? Kwa nini wasomi leo hawawezi ondoa kansa katika mifupa ya wanadamu? Kwa nini hakuna dawa iliyo na power ya kuondoa kansa ama ukimwi? Kwa sababu watu wenyewe Hawajajua siri hii, hawajaelewa. Wakati tutaondoka kutembea katika dhambi na tuache kutumia akili zetu, Mungu atatuponya. Haleluya. Lakini ukienda, yani kitambo nilikuwa naona, yani ukisikia tu matanga eneo fulani mko, yani ni kilio, watu wanatetemeka. Sasa hata usikie watu washazoea. Haleluya. Watu walikuwa wanatetemeka ukisikia mtu fulani ameaga kwenu, watu walikuwa wanaogopa. Saa hii kifo haiogopwi kwa sababu inatembea na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwi ikimeza, sasa wewe utalilia mtu ameuawa na ukimwi na uko naye, yaani unajua njia yako ni hapo, utalia nini? Si uko naye? Kwa hiyo ndio maana kila mtu amebeba kifo ya haleluya, kifo ya, kwa sababu hii kifo haiwezi ondoka unless tupatane na mwenye uhai. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimwi haiwezi ondoka bila neno la Bwana, na kansa haiwezi ondoka. Haleluya. Na mchawi hawezi ogopa mtu ameokoka, ili hali mganga pia hawezi muogopa. Sasa unapata umelala na Maimuna anakuja tu, lakini unasema damu ya Yesu. Dada fulani wakati fulani alikuwa anaomba, anaona ako katikati ya mwanda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yako hapo, shetani akakuja akakanyanga upande huu na upande huu, akaomba akaomba akaomba, shetani akamwambia, hujui hata kuomba, mimi najua. Haleluya, kuomba najua. Kwa hiyo hayo maombi unaomba na vunja na haribu na kataa na yajua. Kile kilifanya huyu dada ambiwe na shetani kwa kuwa hakuwa anajua maombi ya haki. Haleluya. Na pengine hakuwa anaelewa neno. Haleluya. Lakini leo hii hivi majuzi aliniambia alikuwa anaona amelala na wako na watu wengine wamewekwa mahali ni kama wametengenezewa kiwanja na iko chini, halafu juu ni majeshi wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanawalinda huko na silaha. Sasa akawa ametiwa nguvu. Ni yule tu aliyeambiwa na shetani, haya maombi tunajua. Lakini sasa kile kilimsaidia, aliita damu ya Yesu, shetani akaondoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuvunja, kuharibu, kung'oa hakuwezi ondoa shetani. Haleluya. Lakini the blood of Jesus inaweza muondoa shetani. Kwa hiyo inamaanisha akili ya dunia, masomo ya dunia hayawezi ondoa magonjwa inayotusumbua, bali kuondoa uovu ndani yetu. Magonjwa ni maovu. Haleluya. Maovu yanapata nafasi ndani ya mwanadamu kwa sababu kuna misingi ya dhambi. Lakini mwanadamu atakapojitakasa kama wana wa Israeli katika vita zake, Mungu atakuwa anamtembelea. Anamwambia Joshua, sasa katika vita zako wengine wataenda nyuma na nyinyi mtakuja mbele. Unajua siri ni watakaowaona hao wako mbele wawavu.
Wawafute ili waache miji yao, wawamalize. Manake wakiacha miji, wale wako nyuma watakuwa na uwezo wa kuteketeza territory. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha Bwana Mungu, wakati wewe mwenyewe umeacha dhambi zako, Bwana Mungu atakutembelea kama alivyotembelea Joshua na wana wa Israeli baada ya kuacha dhambi. Kwa hivyo Mungu hawezi ungana na nchi ama wanadamu wanaotembea ndani ya dhambi. Kwa hiyo hata tukatae, hata tuseme tuvunge, lazima tuhubiriwe kuacha dhambi. Haleluya. Lazima tuhubiriwe kujitakasa na tuonyeshwe dhambi ni ipi na ukweli ni upi. Huwezi ambiwa acha dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria nimewahubiria sana kuhusu ibada zinaonekana dhambi ndani yake. Manake wana wa Israeli mmoja wao alikuwa na irisi na ametoa katika nyumba ya Bwana. Hello? Akan, hiyo miungu ametoa katika nyumba ya Bwana. Nataka tu confirm verse 7 pale chapter 7. Joshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungalikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visongo adui zao? Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watazingira na kulivuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Joshua, ayainuka, mbona umeanguka kivundivundi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelifuta agano la Mungu niliyowaagiza, naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu na wameiba tena, wamevicha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe, vitu vilivyowekwa wakfu katika madhabahu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua yale mafuta tunachukuanga inawekangwa wakfu kwa madhabahu. Ile maji tunabebanga inawekangwa wakfu katika madhabahu. Zile vivagio tunachukuanga tunaenda kuweka kwetu, zinawekangwa wakfu ama zinaombeangwa katika madhabahu. Na sasa zimewekwa katika nyumba za wateule. Am I talking? Bwana Yesu asifiwe. Na sasa zimefichwa katika mioyo ya wateule. Na Bwana anaona lasiwai, kwa maana mmeweka kilicho chafu ama kisichovaa katika nyumba zenu. Wana wa Israeli ni lazima mtapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na sasa unaona Joshua kwa sababu hajui makosa yao, Bwana anamfukuza. Sasa ndiyo maana watumishi wasipojua, wale tunaendaga mbele za Mungu tunaambia Mungu, Mungu tusamee, Baba tumekataa maisha haya,